Polisi huko Karatina, kaunti ya Nyeri, wameanza uchunguzi kubaini kilichopelekea mwanaume mmoja kumuua mkewe kwa kumgonga kwa nyundo. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Mathira ya Mashariki, Benjamin Rotich, anasema Judy Wangui aliuawa na mumewe Dedan Gachoka ambaye alijitoa uhai kwa kujitia kitanzi.
Wingu la simanzi liligubika kijiji cha Gashugu, Karatina, kaunti ya Nyeri baada ya mwanaume mmoja wa umri wa miaka 58 kumuua mkewe na usiku wa kuamkia Jumatano katika tukio ambalo halijabainika lililojiri. Inasemekana kuwa Dedan Gachoka alimuua mkewe Judy Wangui wa umri wa miaka 42 ambaye amekuwa mhudumu wa afya wa kujitolea katika eneo hilo kwa kumgonga na kifua butu kichwani, ambacho waliofika mapema katika boma hilo walisema kuwa ilikuwa ni nyundo, na kisha akajitia kitanzi nje ya nyumba yao.
Alikuwa amefunikwa lakini wakati hiyo blanketi ilitolewa tukapata kuwa amegongwa na kitu kwa kichwa, damu imetapakaa huko. Huyu mama ni secretary wa community policing katika station ya Karatina Police Station, na pia ni secretary wa nyumba kumi katika hii area ya Mathira Division.
Recently, maybe because of loss of jobs, her husband has been at home. We don't know what triggered the reason for his suicide and killing his wife, because it looks like it was planned. He had planned to kill the wife.
Kamanda wa polisi eneo la Mathira Mashariki Benjamin Rotich akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu amesema uchunguzi umeanza kubaini kilichopelekea mauaji hayo. Wakazi wanasema wawili hao wamekuwa wakitofautiana mara kwa mara na hakuna aliyeonyesha dalili ya mambo kuwa maji yalikuwa yamezidi unga. Watoto wawili hao walikuwa shuleni wakati wa tukio hilo na hivyo hakuna yeyote aliyekuwa ameumia.
Tunataka kuambia watu vile wanakaa kama bibi na bwana, hata kama maisha imekuwa magumu sana, hata kama mambo imefika wapi, hakuna haja ya kufika watu kutoana uhai.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Karatina.